Mazungumzo ya amani baina ya jamii ya Turkana na Karamoja ya Uganda ili kurejesha amani. Haya yanajiri miezi 6 baada ya Rais wa Uganda Yoweri Museveni kuamuru wafugaji wa Kenya kutoka jamii ya Turkana kuondoka nchini humo. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika ana mengi zaidi.
Miezi 6 iliyopita wafugaji hao walifurushwa kutoka taifa la Uganda na Rais Yoweri Museveni na kupiga kambi maeneo ya Lokipoto na Wontos, Letea na Lokiriama, hali ikizidi kuwa mbaya zaidi.
Kurudi kwetu hapa, sisi hapa tunaumia. Ng'ombe zetu hakuna nyasi wanapata, wala sisi hatuna maji ama mashamba.
Asaidie chakula, aniletee maji, alafu watu analima, anajua anaona hapo imekosa maji ya kulima.
Wafugaji hapa wakiwasihi viongozi kufanya mazungumzo ya amani na viongozi wa Uganda ili kuwaruhusu kulisha mifugo wao nchini Uganda.
Mimi naomba president yetu na kapana yetu, naomba kwenda kuongea na wakubwa au kwenda anisaidie, kwa sababu nyasi hapa imekosekana, naenda kula nyasi au kwenda na maji.
Katika mji wa Moroto nchini Uganda, viongozi kutoka Kenya na Uganda walifika hapa kujadili mikakati ya amani.
Our people come together, go ahead and continue engaging, trading, and even moving from one area to another.
Swala la silaha haramu kwa wafugaji likipingwa vikali na waziri wa madini katika taifa la Uganda Peter Lokeris, akisema wafugaji hawastahili kumiliki silaha.
The people of Uganda don't hold guns. We are telling our neighbors, you keep the guns behind when you come.
Call upon His Excellency the President of Republic of Uganda to find ways of resolving this issue.
Ask the government of Uganda to really be human enough not to torture the innocent people.
Katika makubaliano ya pamoja yaliyosomwa na Gavana Jeremiah Lomorukai, viongozi kutoka kaunti ya Turkana wameahidi kulipa fidia kwa familia ya wanajiolojia waliouawa na majangili kutoka Turkana.
The Turkana leaders propose that the Turkana community is ready to mobilize 250 heads of cattle for purposes of compensation to the families of those affected. The petition to the President Yoweri Kaguta Museveni will include their pleas to His Excellency the President to review cases of those Turkana and Karamoja others who were arrested and jailed in Uganda with a view to granting them pardon in exercise of his presidential prerogative of mercy.
Mchakato huu wa amani unaoongozwa na viongozi kutoka Kenya na taifa hili la Uganda huenda likazaa matunda baina ya jamii ya Turkana ya Kenya na Karamoja ya Uganda, swala ambalo likileta uwiano na utangamano na kuimarisha biashara mpakani. Kutoka jijini Moroto, taifa la Uganda, mimi ni Kitio Mika Masai.